Sasa huyu dada ndoa ilitaka kumshinda kwa sababu tu ya roho mbaya ya mama mkwe. Hii ni sehemu ya pili na ya mwisho ya movie ambayo nilikupostia juzi. Movie inaitwa Market Wife. Kama bado hujaiangalia, link ya part 1 nimekuwekea kwenye video description, lakini pia kwenye comments. Nenda kaicheki, itakusaidia sana kuelewa part 2 ya movie hii kali sana. Inashangaza, lakini ndio maisha yetu ya kila siku. Sasa part 1 iliishia pale ambapo Madam Rita ambaye ni mama mkwe alimuita Peniel ambaye ndio binti anayetakiwa kuolewa na mtoto wake Desmond ili awasalimie marafiki zake. Lakini bi mkubwa na rafiki zake wakakasirika kwa sababu tu Peniel hakuwapigia magoti. Kwa hiyo mama mkwe akachukua glasi ya maji akamwagia Peniel. Peniel naye akawaka akasema hamnijui nyinyi. Akachukua glasi nyingine ya maji akamwagia mama mkwe mbele ya rafiki zake. Alafu akawaambia maisha ya siku hizi ni jino kwa jino, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Sasa tuendelee. Baada ya kutoka hapo, Peniel alirudi chumbani kwake ambako alimkuta rafiki yake Bella pamoja na mdogo wake Mimi. Kumuona wakamshangaa, vipi wewe, mbona umeloana? Akaelezea kwamba mama mkwe amenimwagia maji, lakini sijamwacha hivi hivi, naye nimemuogesha vile vile. Bella na Mimi walishangaa kweli kweli, yaani umemwagia maji mama mkwe wako, unatafuta matatizo si ndio? Lakini Peniel yeye wala alikuwa hawazi. Akawaambia yule mama amezidi, kwa hiyo lazima nimfundishe adabu. Kama anahisi atanisukuma sukuma, basi hapa amegonga mwamba. Upande huu wale wa mama nao walikuwa kwenye mshtuko kweli kweli. Huyu binti hii jeuri anaitoa wapi? Yaani anamwagia maji mmoja wa wanakikundi wa Women of Valor. Haiwezekani. Wakati huo Madam Rita yeye alikuwa haelewi. Yaani amechanganyikiwa, hasira ni nyingi mpaka amekuwa mwekundu. Madam Cecilia akaanza kujitapa pale kwamba namuona Jasmine hapo, yeye hawezi kusubutu kitu kama hicho. Yaani akijaribu hapo hapo ndoa yake imekwisha. Na kabla haijaisha, kwanza mume wake anaweza kampiga mpaka kamtoa roho. Hawezi hata kupumua huyo binti bila mimi kumruhusu. Anatoa wapi hiyo jeuri? Jasmine alikuwa amekaa kimya, hawezi hata kuongea. Ilibidi wampigie simu Desmond aje kuangalia kwamba mchumba wake amemwagia maji mama yake mzazi. Haraka sana Desmond akafika akiwa na rafiki yake Collins. Hali pale ndani ilikuwa tete. Ikabidi aulize vipi? Kwa nini kimetokea? Madam Cecilia akamwambia kwamba huyo mchumba wako wa ajabu ajabu amemwagia maji mama yako mzazi. Desmond hakuamini, hata kama Peniel ni mgumu, lakini anawezaje kumwagia maji mama yake mzazi? Haraka sana akampigia simu. Hakuongea maneno mengi, akamwambia haraka sana nataka nikuone hapa restaurant. Halafu akakata simu. Peniel hakuwa na namna, ilibidi atoke arudi kule restaurant. Peniel alipofika pale, Desmond akauliza kwa ukali, umetoa wapi jeuri kumwagia mama yangu maji? Peniel naye akaja juu kwamba kwa hiyo mimi nikimwagia yeye ni tatizo, lakini yeye akinimwagia mimi ni sawa, si ndio? Wewe unamaanisha nini? Peniel akaanza kusimulia kwamba aliitwa hapa asalimia wa wamama. Baada ya kuwasalimia, wanawake wakalazimisha wapigie magoti, yeye akagoma. Na hapo ndi mama mkwe alimwagia maji. Akaona hawezi kuondoka na hayo maumivu, ikabidi naye amwagie pale pale. Desmond akamgeukia mama yake, akamuuliza hii ni kweli? Bi mkubwa naye akaanza kujitetea kwamba huyu binti ana tabia mbaya, tumemwambia tusalimie vizuri, kwani hiyo ni kitu ya kunyima mtu? Yeye akatutukana akatuambia kwamba sisi tunafanya promotion, yani unaolewa na mwanaume mmoja alafu unapata na kundi la mama mkwe wengi kama bonus. Nikashikwa na hasira, ikabidi nimwagie, naye akanirudishia. Desmond akamwambia mwanamke wake kwamba haukuwa na haki ya kumwagia maji mama yangu, kwani ungeachana naye ukaondoka ungekufa. Lakini Peniel haelewi, akasema mimi ni jino kwa jino, tunamalizana hapo hapo. Sasa mpaka kufika hapo, hawa wanawake wawili walikuwa wamemchanganya kweli kweli. Akawaambia, hivi nyinyi wanawake mtaweza kweli kuishi pamoja kama mpendani namna hii? Kama mnaona hamwezi kuishi kwa amani, bora niahirishe tu hii ndoa. Usikie hivyo, Peniel naye akasema sawa kabisa, ndoa imeahirishwa. Peniel akaondoka zake. Kila mtu alikuwa mdomo wazi pale. Desmond na mshikaji wake nao pia wakaondoka. Wamama wakabaki mdomo wazi. Baada ya hapo maneno yakaendelea. Madam Dorcas akawa anasema kwamba huyu binti ana tabia mbaya sana na aliyesababisha yote ni mama yake kwa kushinda kabla hata hajamaliza maneno yake, Mimi alikuwepo pale akamkatisha haraka. Wewe wewe wewe, tulia hivyo hivyo, msijaribu kuwajumlisha wazazi wangu hapa. Yaani kama mnamuona huyu ana vurugu, basi mimi ndo sina akili kabisa. Yaani nitawafanyia varangati hapa mchanganyikiwe. Msijaribu kabisa. Waone macho yao. Mimi ana wenge hatari. Baada ya kutoka pale, Collins akawa anamuuliza Desmond kwamba tulia kwanza kaka, utailishaje ndoa wakati ni mwanamke ambaye unampenda na mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu hivi? Lakini Desmond alikuwa na hasira, akasema yule mwanamke simuelewi. Yaani muda wote yeye anataka kugombana na watu tu, hataki kusikiliza. Sasa kama hatasikiliza, na mimi siku moja sitaanza kunibishia. Kama vipi kila mmoja afanye maisha yake. Huku ndani Madam Rita alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, lakini anajitahidi kurekebisha sura ili watu wasimuone kwamba ana mawazo. Madam Rita akasema kwamba hatuwezi kuruhusu hao mabinti wakawa wanatudharau namna hii, inabidi tufanye jambo. Akamgeukia Jasmine, Akamwambia hata siku moja usiwahi kuthubutu kufanya kitu kama hiki. Yaani nahisi nitakuvua hiyo ngozi mzima mzima. Sasa mwenyekiti wao akawaambia kwamba hili jambo ni zito sana, hatuwezi kuruhusu tuliache hivi hivi, lazima tufanye kitu. Nyie niachieni mimi tu. Madam Rita uchungu ulimzidia, ikabidi atoke pale mbio aende kujificha chumbani kwake. Wakati huo Peniel naye wenge lilikuwa juu sana, akaenda chumbani akachukua begi lake, anasema mimi naondoka, ndoa ndo imeshaishia hapa. Mimi akamwambia tatizo lako wewe ni mbabe sana, unataka upambane na kila mtu, watu wengine ni kuwaheshimu tu, uone unakuzidi umri wale. Peniel akasema umri ni namba tu, haunitishi wala nini. Sasa pamoja na ubabe wake wote, baada ya kufungasha mizigo yake, Peniel alienda akajifungia bafuni na huko akaanza kulia sana. Alijikaza tu asilie mbele ya wenzake, lakini hata yeye ni binadamu. Mwanaume anampenda, lakini mama mkwe ndo changamoto, kwa hiyo lazima aumie. Na sio yeye peke yake. Upande huu Desmond naye alikuwa amejifungia chumbani kwake, machozi yalikuwa mengi sana. Mwanamke wake na mama yake hawapatani. Upande huu mama mkwe naye haelewi, amejifungia chumbani kwake, heleni zimekuwa nzito, inabidi azitoe, ni machozi tu yanamiminika. Mchumba mtoto wake mjeuri, mwanaye naye haelewi. Sasa cha kushangaza, waliokuwa wanaomboleza sio hao peke yao. Jasmine naye alienda akajifungia chooni. Kiukweli kila akiwa na mama mkwe, basi anachokipitia ni manyanyaso na kudhalilika. Huzuni ilikuwa nyingi sana, na muda sio mrefu machozi yanaanza kububujika. Baada ya kutoka hapo, Jasmine alienda bar akaanza kujisukumia pombe kali, ili mradi tu apunguze mawazo. Muda sio mrefu Peniel akaja, akamwambia kama sijakosea, wewe utakuwa ni msaidizi wa moja kati ya wale wanawake. Jasmine akacheka akasema msaidizi? Labda useme mtumwa. Peniel hakuelewa, na hapo ndio Jasmine akamwambia kwamba huyo mwanamke ambaye unaona anambebea mizigo na ananidhalilisha kila wakati, yeye ni mama mkwe wangu, mtoto wake ni mume wangu. Peniel alitoa macho kama ameona mzimu. Mama mkwe ndio nakupelekesha vile? Wewe ni mtu ambaye uko huru na sio mtumwa, lazima heshimu utu wako, na kama usipojisimamia basi hakuna mtu atakayekutetea. Jasmine akasema kwamba sasa nikijisimamia huyu mume mwenyewe ataniacha. Peniel akamwambia kwamba kwa hiyo wewe unachokitaka uwe na mume tu, huku maisha yako yanateketea, furaha yako inateketea, mtu wa muhimu zaidi ni wewe. Kuwa na mume sio kila kitu, furaha yako ndo kitu cha muhimu zaidi. Bado unaweza kuishi maisha mazuri zaidi bila huyo mume. Hebu angalia ngozi yako, unasinyaa binti. Jasmine mwenyewe akaona kwamba hii ni ukweli, lazima achukue hatua. Baada ya kutoka hapo, wakati Peniel anarudi chumbani kwake, koridoni akakutana na Desmond wakagongana. Walitoleana macho pale, lakini hakuna aliyemsemesha mwenzake. Kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Huku chumbani kwa Madam Cecilia, bi mkubwa alikuwa na hasira kweli kweli. Huyu kichwa maji amekwenda wapi? Muda wote huu unamtafuta haonekani. Muda sio mrefu Jasmine akaingia. Ehe, ulikuwa wapi we binti? Jasmine akasema kwamba nilikuwa baa. Umekwenda baa kufanya nini? Mke wa mtu. Nilikuwa nimekwenda ili nipunguze mawazo. Mama, na mimi ni binadamu, na mimi naumia. Bi mkubwa akawaka, si akataka mtie kitasa. Jasmine akaudaka ule mkono. Akamwambia bi mkubwa, kuanzia leo ukiwahi kuinua mkono wako unataka kunipiga, basi hapo tutapigana. Ukitaka kuniongelesha vibaya, basi ujue tutamalizana. Hata pale wakati uko na rafiki zako nilikuacha tu, lakini hiyo iwe mwanzo na mwisho. Madam Cecilia akamwambia kwamba kwa hichi ulichonifanyia lazima nimwambie mwanangu, na nina uhakika atakuacha mara moja. Cecilia akacheka sana, akasema kuniacha mimi? Kwanza kwa taarifa yako, sasa hivi naondoka, na nikifika tu Lagos namrudishia mwanao pete yake, alafu naendelea na maisha yangu. Usinipelekeshe nyinyi. Kwanza ngoja. Jasmine akavua ile pete. Haya, chukua pete ya mwanao, utampelekea mwenyewe. Mrembo akachukua begi lake na muda huo huo akatoka ili kuondoka zake. Wakati anaondoka nje akakutana na Peniel. Peniel akashangaa, vipi wewe? Unakwenda wapi? Zamu hii Jasmine alikuwa anacheka. Yaani sio yule ambaye sura ilikuwa imekunjamana. Jasmine akasema kwamba ushauri aliopewa umemsaidia sana na sasa ameamua rasmi kuachana na mume wake. Akasema hajajua ataishije kwa sababu alikuwa anampenda sana mume wake, lakini bora tu aondoke kuliko kuendelea kuteseka. Peniel akamwambia amefanya uamuzi wa busara sana, na kama atakuwa na shida yoyote basi asisite kumtafuta. Sasa mpaka usiku unafika, Madam Rita alikuwa amejifungia chumbani kwake, hataki kutoka. Desmond ikabidi aende kumwangalia. Bi mkubwa akauliza kwa hasira, ehe, unataka nini? Nimekuja kukuangalia. Yaani mbele za watu umenidhalilisha, alafu sasa hivi niko peke yangu ndio unakuja kuniangalia. Desmond akamwambia kwamba nyie mnagombana kila wakati, nataka mimi nifanyeje? Kwanza umemeza dawa zako za pressure. Bi mkubwa akasema achana na mimi, kama nikifa acha nife, haikuhusu. Desmond akaona hapa pagumu, ikabidi atoke tu. Huku nyuma bi mkubwa akabaki analia sana, lakini bado anajifuta machozi na kujiweka sura sawa, yani kama hana stress. Hawa mama wakishua bwana. Sawa, tuendelee.
Sasa upande huu wale wamama wa kishua walikuwa wameweka mkutano kama genge la majangili vile. Kwanza Madam Cecilia akaanza kujitapa pale kwamba hivi mnajua Jasmine nimeamua kumrudisha nyumbani. Yule binti ameenda baa mwenyewe. Mke wa mtu ukienda baa bila mume wako, maana yake unataka wanaume wengine wakufuate. Nimemfukuzia mbali. Madam Margaret akamsifia kwamba ehe, ndo maana nakukubali sana Madam Cecilia, kazi unaiweza. Lakini sasa hivi inabidi tujadili kuhusu swala la Madam Rita. Amekuwa mnyonge sana. Madam Dorcas akasema subirini kwanza niwaambie. Hivi mnajua kwamba kile kilichotokea hapa leo kiko mtandaoni? Yaani video kila kitu kinaonekana. Kila mtu anasema kwamba yule binti anayeteteaga wanawake ana tabia mbaya sana. Yaani anamwagia maji mama mkwe wake. Wakaanza kuulizana pale, nani atakuwa alirekodi? Na hapo ndio mwenyekiti wao akamwambia wala msijali, mimi ndiye nilirekodi. Akaanza kuonyesha video jinsi alivyokuwa na rekodi. Na hapo ndio nikukumbushe kwamba kabla Paniel hajamwagia maji mama mkwe wake, Madam Margaret alichukua simu yake mezani kisiri siri, akaielekeza kule alipokuwepo Madam Margaret na Peniel. Kwa hiyo video inaonyesha jinsi Paniel alivyomwagia maji mama mkwe wake. Sasa wao wakizungumza haya, kumbe Mimi alikuja akawa anachungulia mlangoni na akaona na kusikia kila kitu. Madam Margaret akawaambia wenzake kwamba huyu binti ngoja ipate sawasawa. Lakini kuhusu Madam Rita, tutatoka hapa tumfuate, tumwambie kwamba kama ataruhusu mtoto wake amuoe huyu binti, basi yeye mwenyewe atakuwa amejifuta wanachama kwenye kikundi cha Women of Vara. Hatuwezi kukubali kukaa na mwanamke ambaye anapelekeshwa na mke wa mtoto wake. Mimi alisikia kila kitu. Huku chumbani, Peniel alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu video yake imevuja mtandaoni huku anamwagia maji mama mkwe wake. Watu wanamsema vibaya sana kwamba huyu binti anafundisha watu, kumbe yeye mwenyewe hana adabu. Muda sio mrefu Mimi akaingia akasema, tulieni niwape za moto moto. Aliyekurekodi ni yule mama ambaye tulikuja naye kwenye basi, ambaye anadanganya wenzake amekuja na ndege. Alafu sasa hivi wapo kwenye kikao huko chini, wamekubaliana kwamba mama mkwe wako lazima izuie hii ndoa. Akikataa kuanzia leo yeye sio mwenzao tena. Baada ya hapo ilibidi wapange mpango wa nini cha kufanya. Walifanya juu chini mpaka wakapata namba ya Nessa ambaye ni binti aliolewa na mtoto wa Madam Margaret. Lengo ilikuwa ni kumuuliza kama Madam Margaret na yeye anampelekesha sana. Lakini Nessa akawaambia, tulie niwaambie, yani hapa kwetu huyo mama ametulia kama moja. Mwanzoni alitaka kutuletea mambo ya ajabu, lakini ikabidi nisimame. Lakini pia hata huyo mtoto wake hakuruhusu kabisa mama yake amuingilie kwenye maisha yake ya kila siku. Akamwambia ngoja nikutumie video uone. Sasa Paniel akaona kwamba wakati anasubiria hiyo video, ngoja ingie live kwanza, aongee na watu wake, awaelezee nini kimetokea. Sasa akaingia live, lakini hata kabla hajasema kilichompeleka, comments zikaanza kuja nyingi za hatari. Oh, kama huwezi control hasira zako uwe unakaa mbali na kamera. Wengine wanasema huyu binti hana heshima kabisa. Aliyevuruga kabisa akasema kwamba hii live haifai kabisa kuangalia, nikiangalia nakumbuka alichokifanya. Hapo Paniel akavurugwa zaidi, akasema nyie watu hamna shukurani kabisa, yaani siku zote nawaelekeza, lakini leo na jambo moja tu mnanijia juu namna hii. Basi akakatisha ile live, akawa amepanic kwelikweli. Bella akamwambia kwamba hata uingie live hauwezi kupata majibu ya matatizo ulionayo sasa hivi. Cha msingi hapa inabidi umtafute mwanaume wako, umwombe msamaha na umbembeleze. Ila kabla hujaenda kwa mwanaume wako, inabidi umtafute mama mkwe wako na yeye pia umuombe msamaha kwa ulichomfanyia. Kusikia hivyo Paniel alishangaa, akaishia kumsonya tu. Hapo hapo ile video kutoka kwa mke wa mtoto wa Madam Margaret ikaingia, na hapo ndio alikutana na mambo ambayo hakuyategemea. Kwenye hiyo video, mtoto wa Madam Margaret alikuwa anamwambia mama yake kwamba aachane na maisha yake yeye na mke wake, akiendelea kuwafuatilia watamrudisha kijijini. Walishangaa sana, kumbe huyu mama anapelekesha wenzake, kumbe yeye mwenyewe nyumbani kwake wanampeleka mbio namna hii. Basi kilichokuwa kimebakia ni kisasi. Tulia uone. Sasa upande huu genge zima likamfuata Madam Rita chumbani kwake. Madam Margaret akamwambia kwamba unavyotuona hapa sisi wote ndio tunaoendesha nyumba zetu, lakini wewe umeshindwa, umemwacha mwanao na mchumba wake wa kupande kichwani. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kaendelea kuwa mwanakikundi wetu. Muda huo huo mlango kagongwa. Aliyeingia ni nani? Peniel. Peniel akamwambia kwamba naona genge zima liko hapa. Nilikuwa nawaona kama watu ambao mmekutana ili kuelimishana na kupendana kama wamama, lakini mna mambo ya ajabu sana. Akamwambia mama mkwe wake kwamba kama hawa ndio watu ambao umewachagua kuwasikiliza, basi unapotea. Akamwambia mnamuona kiongozi wenu? Aliwaambia wote kwamba mnapanda ndege first class, lakini muulizeni yeye amekujaje hapa. Wale wamama wakawa wanamuona Paniel kama mchonganishi. Akawaambia huyu mama amekuja hapa kwa basi la usiku. Watu wote, ah, haiwezekani. Akawaambia niaminini mimi, Kama mnahisi mimi mwongo, basi huyu hapa muulizeni. Kama amepanda ndege awaonyeshe tiketi yake. Tiketi gani? Ulimpea? Tiketi bi mkubwa hana. Wamama wakamgeukia mwenyekiti. Kwa hiyo wewe siku zote unatuambia sisi kitu, alafu wewe mwenyewe ufanyi. Aibu ikatanda mule ndani. Paniel akamwambia sijamaliza bado, tulieni hivyo hivyo. Akachukua simu akaanza kuonyesha ile video ambayo mtoto wake alikuwa anamfokea nyumbani kwamba kama hatatuliza mdomo wake basi watamrudisha kijijini. Wamama wote walishangaa kweli kweli kwamba siku zote mwenyekiti wao amekuwa anawaambia kwamba wawapelekeshe watoto wao, wasiruhusu watoto wao wakakaa kwa kutulia, wakati yeye mwenyewe ya kwake nyumbani hayawezi. Mwenyekiti alikaa kimya, hana hata neno moja la kusema. Sasa Madam Cecilia ndo mwenyekiti msaidizi. Akageukia watu akawaambia, msijali bwana, haimaanishi kwamba kikundi ndo kimeshindikana. Mkiniangalia mimi, si mnaona jinsi ninavyoitawala nyumba yangu na watoto wangu? Jasmine amejifanya mjuaji, nikamfukuza aende nyumbani. Paniel akamgeukia akasema, hata wewe pia hamna kitu. Jasmine hujamfukuza, aliamua mwenyewe kuondoka na ameamua kumwacha mwanao, na sababu ni wewe mwenyewe. Basi wale wamama wakashangaa sana, kumbe viongozi wao wenyewe ndio walikuwa wanawapoteza. Jasmine akamwambia Madam Rita kwamba nilikuwa nimekuja kuongea na wewe, lakini kwa hichi kikao ngoja niwaache, nitakuja baadaye. Akaondoka zake. Huku ndani akaacha varangati. Kikundi ndo kishavunjika hivyo. Madam Rita alibaki peke yake chumbani kwake, mawazo mengi yamemjaa, hajui atafanya nini. Analala havilaliki. Akaamka na kukaa, lakini bado mambo hayaendi. Kichwa kinauma sana. Ikabidi asimame labda atafute maji, lakini hapo ndio alianguka na akazima pale pale. Upande huo Paniel akiwa chumbani kwake, naye alikuwa hapakaliki. Anazunguka zunguka tu chumbani kwake. Roho inamwambia kwamba lazima uende ukaonane na mama mkwe. Ilibidi atoke haraka aende akazungumze na Madam Rita. Alipofika mlangoni kwake aligonga sana, lakini hakuna aliyefungua kwa sababu Madam Rita alikuwa amezima pale chini. Ilibidi afungue mlango aingie tu, na hapo ndo akamkuta bi mkubwa amelala chini. Alimwamsha lakini hakuamka. Haraka sana akampigia simu Desmond aje amwangalie mama yake. Muda sio mrefu Desmond na mshikaji wake wakafika pale. Baada ya kumcheki bi mkubwa, Desmond akauliza kwamba umemfanya nini mama yangu wewe? Manake lawama zote zikarudi kwa Paniel. Ilibidi wambebe haraka na kumpeleka hospitali. Mungu mkubwa, bi mkubwa alikuwa bado yuko hai. Kwa hiyo haraka akapatiwa matibabu. Dokta akasema kwamba inabidi muwe makini sana, huyu mama ana pressure, inabidi mmuangalie na ameze dawa zake kwa wakati. Basi dokta alivyoondoka, Desmond akaanza kumwaga mzigo wa lawama kwa Paniel. Akamwambia, umefurahi sasa eh? Hiki ndicho ulichokitaka, umgombeze mama yangu mpaka alale hospitali. Huyu mama hapa yeye ndo amenilea mimi tangu nikiwa mdogo, alafu leo unakuja tu kumvuruga vuruga kirahisi. Haya, hongera sana. Paniel alishindwa ataseme nini, ilibidi aondoke kimya kimya. Alikuwa anatembea barabarani kama chizi, anaongea peke yake. Alikuwa amechanganyikiwa hatari, anaona dunia yote imemuelemea. Alijikaza mpaka kafika hotelini, lakini alipofika alishindwa kabisa kujizuia. Alipiga makelele kama amefiwa vile. Mambo yalikuwa yamemwea magumu. Sio yeye peke yake aliyekuwa na stress. Desmond naye upande wa pili alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Kwanza mama yake yuko hospitali, lakini pia mwanamke anayempenda alikuwa anataka kumuoa, mambo hayaeleweki. Yaani vitu viko shagala bagala. Alikuwa amekaa sakafuni kama mtoto vile, machozi tu yanamtoka. Siku iliyofuata Desmond akaenda hospitali, lakini angalau leo akamkuta mama yake ameamka. Angalau akapata furaha kidogo. Jamaa akamuuliza, vipi mama, kwani yule mwanamke alikufanya nini? Mama yake akamwambia, alinifanya nini? Yule mwanamke hakunifanya chochote. Jamaa akashangaa. Yeye alifikiri kwamba mama yake aligombana na Peniel, ndio maana mama akapata pressure akazimia. Mama yake akamwambia, wala wakati mimi napata tatizo, yeye hata kuwepo mule ndani, nilikuwa peke yangu. Na hapo ndio mwamba akajua kwamba alikosea. Muda huo huo mshikaji wake akampigia simu, akaambiwa kwamba Paniel na rafiki zake wameondoka hapa hotelini. Mwamba akaanza kujutia kwamba yeye ndo amekosea zaidi kwa sababu ya kumsema sana mwanamke wake. Mama yake akamwambia kwamba najua unampenda sana huyo mwanamke, kwa hiyo nenda kamtafute. Haraka sana jamaa akachomoka. Sasa kumbe Paniel na wenzake walikuwa tu wamehama hoteli, wakatoka hoteli moja wakaenda hoteli nyingine. Muda wote huo Paniel alikuwa na mawazo sana, haongei na mtu. Muda sio mrefu wakasikia mlango unagongwa, wakasita kufungua, lakini wakasikia sauti ya Desmond anasema kwamba najua mko ndani humo, hem nifungulieni nyinyi. Paniel alishtuka kweli kweli. Bella ikabidi aende kufungua mlango kwa sababu Paniel alikuwa kwenye mshtuko, hakujua kama jamaa anaweza kumfuata hapo. Desmond akamwambia kwamba najua hukumdhuru mama yangu, ni kwamba tu sikuwa sawa. Paniel naye akasema kwamba ni kweli kuna wakati anapitiliza, anaongea sana, lakini anahitaji kujifunza kutulia kidogo. Basi wakasameheana pale, kila kitu kikawa sawa. Paniel akasema kwamba inabidi waende hospitali kumwangalia bi mkubwa. Basi wote wakabebana pale mpaka hospitali. Huku walimkuta bi mkubwa amekaa taratibu, afya inaendelea kuimarika.
Basi bila hiana, bi mkubwa akatoa baraka zote pale kwamba hawa wawili wafunge ndoa bila tatizo kabisa. Na wakati upande wa pili genge la kina mama mkwe limevunjwa. Sasa hapa ndo movie inaishia. Kiukweli hii movie ina drama nyingi, lakini pia inafundisha vitu vingi. Movie inaitwa Wife Market. Hii ni part 2. Kama hujaangalia part 1, link nimekuwekea kwenye description, lakini pia kwenye comment. Sasa kwenye comment niambie, kati ya Paniel na mama mkwe, nani alikuwa mbovu zaidi? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kuangalia video zetu zilizopita na zinazofuata. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.